Sasa tunateseka. Ah, we ongea tu hapa, ameshatuandika, nimemuona. Si ushatuandika? Mi niandike times 2, huyu mwandike times 9.
Yaani natamani kuacha shule nife.
Usiseme hivyo, mdomo unaumba.
Da, natamani ninunue Range Rover Sport 5 ama limousine.
Endelea kuota, unadhani gari linanunuliwa kwa mdomo? Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, pole na shule. Nenda kabadilishe nguo, utakuta chakula pale jikoni.
Alafu baba, nimekumbuka.
Umekumbuka nini we mtoto? Nimeshakwambia hela ya tuition nitakupa.
Hapana baba, siyo hivyo baba, mimi hapa nina kipaji, kipaji cha utabiri. Naweza kujua mambo yanayokuja, hata mambo yanayokuja kesho.
Unataka kuniambia mwanangu sasa hivi umekuwa mganga?
Hapana baba, siyo mganga.
Maana kwenye ukoo wetu hakuna mtu mwenye kipaji cha utabiri. Wewe umekitoa wapi?
Aya, hebu nitolee mfano mmoja. Kesho asubuhi utaniamsha, alafu utaniambia niende shule. Nitakataa kwenda shule.
Wow, kama mwanangu anaweza kutabiri, basi na mimi naweza kutabiri.
Hapana baba, nimeshaujua utabiri wako. Kitachofuata ni kipigo cha mbwa koko.
Sasa mbona unakaa toilet alafu mwalimu yuko class? Si twende class?
Shakwambia acha kufuatilia mambo yangu Jo. Mimi nikaa toilet ni mama yako amelipa fees. Ni baba yako amelipa fees. Niache. Shakwambia niache, alafu uende ukaniseme uone. Maze kaniseme uone. Unaenda class na unapata D minor. Achana na mimi. Twende kwa class, twende kwa class. Sasa uende wewe. Si uende, unasubiri nini hapa? Niache madhe, kama kwa class huko ni church, si uende uokoke. Hebu niache. Alafu usini snitch, shakwambia. Hiyo mwalimu ananiambia kwa class, eh? Ni kazi yako, eh? Inakupea pocket money, eh? Unavyoniambia unaishabikia nini? Mazee, jo usinifuatilie jo. Toka, toka jo, toka.